Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ni neema kubwa sana, ni neema kubwa, ni neema kubwa. Neema ya Muislamu, neema iliyoje, neema haina mfano. Ni neema tukufu kabisa kwa Muislamu kupata bahati ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kusudio la mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kutesa watu au kuteseka au kukejeli watu, la. Ni mwezi mtukufu ambao Mungu mwenyewe anathibitisha ndani ya Qur'ani katika surati Bakara, sura ya 100, surati Bakara ni sura ya pili ndani ya Qur'ani, aya ya 183. Mungu anasema mmelazimishwa kufunga nyinyi Waislamu, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga. Mungu anaposema mmelazimishwa, hii ni kauli ya kutumia utukufu wa Mungu kwa lugha za kimjini au za kisasa, tunaweza tukasema ni command force, yani ni lugha ya kushurutisha, ni shuruti, haina uhiari. Mungu anasema mmelazimishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyolazimishwa waliokuwepo kabla yenu. Kwa Mungu anatuthibitishia ndani ya Qur'ani kwamba kuna watu walikuwepo kabla yetu sisi, Mungu aliwashurutisha wakafunga ili wafunge, na kweli wakafunga. Sasa Mungu anaendelea kusema lengo la kufunga, mfunga Ramadhani ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ni wazi ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa Qur'ani ucha Mungu haupatikani sehemu yoyote ila ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi ambao Qur'ani ilishuka ndani yake, mwezi ambao Mungu anasema tufunge ili tuwe wacha Mungu. Maana ya kufunga sio kuacha kula na kunywa tu, ni kujizuia na mambo yote, kumwingilia mkeo mchana, kufanya mzaha, kufanya istizai, kubadilika katika mifumo ambayo Mungu anaitaka kutoka sehemu hii na kuja sehemu nyingine ili ufikie ucha Mungu. Ni neema iliyoje! Ni watu gani ambao Mungu kawapendelea kwa kauli hii na tamko hili kama sio mimi na wewe? Kule tulikotoka katika dini zingine tulikuwa tukiambiwa sijui unafunga nyama, usile nyama, alafu unakula ugali, sijui usile wali, utakula hiki, yani unachagua kile kizuri unaweza ukajizuia nacho. Lakini mwezi huu wa Waislamu wote duniani ambao Allah ametupa katuchagulia tufunge, tujizuie kula na kunywa, lengo kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sisi tufikie daraja ya ucha Mungu. Waislamu, ni neema gani ya namna hii? Kama Mungu anasema tufunge ili tupate ucha Mungu, na ucha Mungu ndiyo chombo kikubwa kwa mwanadamu yeyote mwenye akili timamu. Ucha Mungu ndio nauli ya mwanadamu mwenye akili timamu. Kwa ndugu yangu Muislamu, usipoteze muda huu, ni muda wa kufikia kuwa ucha Mungu. Lakini tutafikiaje kuwa wacha Mungu? Tutafikiaje kuwa wacha Mungu kama tutakuwa tunafunga tu na kurudi majumbani na kuandaa mafutari mengi? Hapa kuna samaki, hapa kuna nyama, hapa kuna dagaa, hapa kuna kuku, hapa sijui kuna ngamia. Yani mradi tu kama vile mwezi wa kula. Huu sio mwezi wa kula wala kuonyesha ufahari wa kula. Huu ni mwezi wa watu kufunga, kubadilika kitabia na kufunga watu wawe wacha Mungu. Subhanallah. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba kufutulisha matajiri wenye uwezo eti ndio akili. Mtu anakualika kwake ukaone anachokula, wakati wewe anayekuita ukale kile chakula nyumbani kwako, mkeo kalala njaa, watoto wanafuturu maji, hawajui watavaa nini. Ni mwezi wa huruma, kuwahurumia wasionacho, maskini, mafakiri, mayatima, wanyonge, wazee, wajane. Ndio mwezi wa kujikurubisha kwa Mungu wa kutoa. Kama miezi mingine ukitoa moja unalipwa 10, huu ukitoa moja unalipwa 100. Ni neema iliyoje ndugu yangu Muislamu. Kwa sababu kuna watu wameweka umwezi ni mwezi wa kujifaharisha kula na kunywa, kufuturu na matajiri na mabwana wakubwa, na kwenda watu wanakula na kunywa, kubembea kwenye viti virefu. Subhanallah. Juzi jana nilitoa clip yangu kwamba nilikuwa magereza. Nilikuwa pale Nairobi, nimekaa pale gereza la Nairobi mjini siku 4. Wallahi billahi, popote ulipo, sio Tanzania si Kenya, tutembelee magereza tuwafariji wenzetu wafungwa.
Tuwafariji maabusu, tuwasaidie futari, tuwasaidie miogo, tuwasaidie chakula, tuwasaidie mavazi ya kanzu kwa ajili ya kufanya ibada. Inawezekana kukaa kwake mwanadamu kula gerezani ndio kutamfanya yeye akitoka abadilike na kufanya toba ya kweli. Na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fungeni ili mpate afya. Sasa watu wengi kwa sababu uwezo wetu wa kufikiri unafikiri tu dunia dunia tu, atuangalia hela. Watu wengi kwa akili zao kwamba ukifunga unapata afya, hata kama ulikuwa na maradhi yanakuisha. Sio afya hiyo shekhe, lazima tuwe wa kweli. Hii ni kutokuelewa hata mafuhumu ya dini. Mtume anaposema tufunge tutapata afya, ni kweli ni afya ya mwili. Kama ulikuwa na malaria, malaria yatakwisha. Ulikuwa na nini kitu, kuna baadhi ya maradhi yatatoka, lakini tusiwadanganye watu kwamba maradhi yote, hapana. Sisemi na kanusha maneno ya Mtume, mnielewe vizuri. Afya anayokusudia hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni afya ya kinafsi, afya ya kimoyo, afya ya kesho akhera. Sio afya ya kupona kwako malaria, ya kupona kwako nini alafu ni afya. Tuko katika practice, tuko katika yani tuko katika mazoezi, tuko katika daraja ya uchamungu. Kwa hiyo tukifunga afya yetu ya uchamungu itadumu. Kwa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fungeni ili mpate afya. Usije ukamwambia mtu afunge apate afya kama ana kisukari, ana vidonda vya tumbo, sijui ana nini, ana sukari, ana kansa, ana nini, afunge ili apate afya apone. Lengo la Mtume sio hilo. Lazima tuwaeleze watu haki wa haki. Kufunga mpate afya. Afya anayokusudia hapa ni afya zote mbili, ni kweli, afya ya kimwili. Na mtu asikudanganye kwamba funga eti ni adhabu, utakonda. Hakuna anayefunga anakonda. Utakondaje funga? Funga inakondesha na kwa muda kukondesha. Na ndio maana ukaona ibada ya daku kuonesha funga sio adhabu na funga ikondeshi. Na wallahi Muislamu anayefanya mzaha kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa mchoyo, akawa bakhili, hataki kuwathamini maskini, kuangalia mashehe ambao hawana, kuangalia wahubiri wa dini ambao wana njaa wamepigika, kuangalia maustadhi wa misikiti wa madarasa ambao wanafundisha hawana chochote ya Rabbi. Huyu mtu akajiulize sana, kwa sababu ni mwezi wa huruma. Kama umeshindwa kuwahurumia Waislamu wenzako walioko Afrika, wewe uko Ulaya unakula na kunywa, wewe ulioko Arabuni unakula na kula na kunywa na kusaza, wewe ulioko Ulaya Amerika unakula na kunywa na kusaza, wewe ulioko Tanzania Oyster Bay, Selander Bridge, wewe uko Masaki unakula na kunywa na kusaza. Ukumbuke kuna Waislamu wako Tabora vijijini, wako Arusha vijijini, wako Mbeya vijijini, wako Lindi vijijini, wako Mtwara vijijini, wako Dar es Salaam vijijini, wako Mbagala, wako uwanja wa Fisi Manzese, wako Kigilagila, wako Kibonde Maji, wako Mbezi mabondeni huko, mpigi mawe sijui mpigi nini. Wallahi billahi hata kufuturu awezi. Lakini kwa roho yako mbaya unasema kwamba labda nikimpa huyu Abdalla apeleke atakula, unaamua kupiga kimya, wewe unakula na kunywa. Badilika ndugu yangu Muislamu, badilika baba, badilika mama. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mungu anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sasa ndio mwezi wa kutoa sadaka, ndio mwezi wa kutubia maradhi na madhambi. Maradhi yako yote unapotoa, Mtume anasema ni tiba. Unapofunga na kutoa ni tiba ya maradhi ya kimwili na maradhi ya kiroho, maradhi ya kiimani. Mwambie Mungu, kwa nini wewe unakuwa na roho mbaya? Yanaposema maneno ya Mungu huamaniki, na Mungu anasema anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu waliokuwa waumini wa kweli. Lakini wewe huamaniki, ushituki, huguswi. Kuna wangapi wamekufa maskini katikati ya mwaka, na walikuwa watu wema wacha Mungu, hawakupenda kuiacha dunia. Kuna wangapi walikuwa waadilifu, hawakupenda kuacha dunia, lakini leo wako kaburini, wako kwenye mwanandani saizi wamelala. Mashekhe wangapi hapa Tanzania tumewazika? Wako wapi mashekhe tuliozika mwaka huu tu? Wanavyuoni wakubwa wakubwa ya Rabbil Alamina tumezika ndani ya mwezi huu, lakini hawakutaka wao tuzike, ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu yangu Muislamu, tumia fursa hii ya kurekebisha nafsi yako, ya kuilazimisha nafsi yako ielekee katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Na kama kuna watu ulikosana nao, uliwakosea, waombe radhi, na wewe walikukosea waambie mimi nimesamehe, Na sifa ya dini ya muumini ni kusamehe. Kwa hiyo kama ulimkwaza ndugu yako Muislamu, ulimkwaza asiyekuwa Muislamu awe Mkristo, ulimkwaza yoyote madamu ni binadamu, basi mwambie shekhe, ndugu yangu, brother, sisters, auntie, father, mimi naomba unisamehe ili nifunge Ramadhani nikiwa sina makando kando, ili atakaye nilipa funga yangu anilipe kweli kweli, kwa sababu lengo la kufunga kujitesa, kuacha chakula kizuri ndani ya freezer, unaacha machakula mazuri yako kwenye hotpot, manyama, majuisi, manini, na kuna watu wana maradhi maskini ya Mungu, wana visukari, watu wana maradhi, wana vidonda vya tumbo, wengine wanajikusulu kufunga hivyo mradi apate thawabu ya kufunga, na ana maradhi na anaishi kwa dawa, lakini Allah anaweka utulivu katika nafsi yake, katika maradhi yake, katika maungo yako. Wewe Mungu amekujalia kupata mwezi wa Ramadhani, wenzako wanafuturu vipande vya muhogo, wewe unafuturu chapati, una kuku, una nyama, una dagaa, una nini, lakini kutoa shilingi dola 100, dola 50, dola 200 kumwambia Muislamu wa Afrika, Muislamu wa wapi bwana shekhe, futuru na wewe dola yangu hiyo inshallah, ili na watoto wafurahi wa kwako. Dini ya Mungu ni kazi yake kubwa ni huruma. Na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani sura ya 3 ya 19, hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Na ukitaka kujua haki ya Uislamu ni ndani ya mwezi huu. Hata vibaka, machangudoa, wazinifu, waongo, wezi, kesho misikiti yote inajaa. Kesho misikiti yote wallahi inajaa, mpaka unashangaa viatu haviibiwi misikitini, kuonyesha kwamba watu wamethamini mwezi, wamemtukuza Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuwateza nguvu tukwambia mnaabudia mwezi. Hapana, tusiwateze nguvu. Kuna watu ndani ya Ramadhani wakishaanza ibada maskini wanaendeleza moja kwa moja na miezi mingine na miaka mingine. Kwa hawa wanaokuja tusiwateze nguvu, tusiwabomoe, tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, wajalie waja wako walioitikia wito wako wa Ramadhani, basi iwe moja kwa moja, wasikengeuke kurudi nyuma tena kumfuata shetani. Mimi nafikiri itakuwa ni jambo bora sana. Dada zetu mliojihifadhi sasa, mmeacha uzinifu. Msiache uzinifu kwa unafiki. Vijana mlioacha ulevi, mnaovaa milegezo katakei, mmeacha, muache kweli kwa dhati. Msije mkavaa maibui kinafiki, mkafanya afu baadaye tena mnarudi. Ni sawa na mtu anayefulia kanzu mkojo, anasema amefua. Ni kweli imetakata, lakini umetumia najisi kufua kanzu. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana ndugu zangu Waislamu, tupokee mwezi wa Ramadhani. Ni neema kubwa sana, neema kubwa sana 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 kuliko sana ya Rabbi. Ni neema ya mwezi mtukufu Ramadhani. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema ya Uislamu. Ni neema kubwa sana, kwa sababu neema ya Uislamu ni tendo la kuambiwa unafunga ili upate kumcha Mungu. Funga hii wallahi billahi Mwenyezi Mungu atatulipa mambo yote. Allah ametuambia Ramadhani funga ni ya kwake yeye. Yeye mwenyewe ndiye atakayekulipa. Ukimdanganya, ukifanya kweli, ni yeye Mungu anajua. Na ibada zote duniani, ibada zote za Mungu alizotuamuru tufanye ni fupi. Hija ina siku 10. Ibada zote Waislamu, hakuna ibada ndefu kama ibada ya funga mwezi mtukufu Ramadhani. Hija ni ibada ndogo sana, ina siku 10. Swala ina dakika 5. Mambo yote ni mafupi. Lakini wallahi iangalieni Ramadhani ndio ibada ndefu inayochukua muda mrefu, siku 29 mpaka 30. Ni ibada ya funga mwezi mtukufu Ramadhani. Lengo watu tubadilike, tuwe wacha Mungu. Sasa Mungu ametupa mwezi huu tubadilike, tuwe wacha Mungu. Fungeni ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndio lengo la funga. Na kweli Waislamu ndani ya Ramadhani tunakuwa wacha Mungu. Na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu mpaka siku ya Kiyama. Na vile vile nimwombee dua kubwa ndugu yetu, kijana wetu. Kulikuwa na Sharifu mmoja anaitwa Sharifu Kusundwa. Yeye ni kijana wa Mwanza, alikuwa mkoani Tanga anafanya kazi ya mihadhara na anafanya kazi ya tiba. Kijana huyu ametutoka, ni kijana mdogo kabisa, alikuwa miaka kama 30, ikizidi sana ni 30 au 35. Ni kijana bado mdogo, wallahi billahi. Amefariki juzi, amewekwa mochwari, hivi leo ndo amelala katika mwanandani. Leo Ramadhani inaingia, Na yeye ndio usiku wake wa kwanza wa kaburini, subhanallah. Na Mtume anasema uogopeni usiku wa kwanza wa kaburini. Waislamu tunapozungumza hivi mtu hatuna kama vitu vya mchezo. Mtume anasema ogopeni usiku wa kwanza wa kaburini. Namuomba Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake, yeye ni binadamu sio malaika. Amjalie siku ya kiyama kupewa daftari kwa mkono wa kulia. Asimfanye kuwa miongoni mwa wale walikuwa wameasi. Madamu alitoa shahada, yale ni madhaifu ya kibinadamu. Mungu amsamehe. Leo yuko kaburini amelala Sharifu Kusundwa, ambaye amezikwa katika jiji la Mwanza kwa siku ya leo. Alikuwa anasafirishwa kutolewa Tanga, anapelekwa kwao Mwanza. Alipofikishwa Morogoro Kibaigwa, sijui ndio Morogoro ile Kibaigwa, roho yake ilitoka. Aliwaambia najisikia vibaya, naomba msimamishe gari nipumzike. Ilikuwa ni gari yake ndogo, walisimamisha gari, hakuchukua muda mrefu, alitoa shahada na akawa amepoteza maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Na wote ndio maana tunaeleza tutende mema, kifo kipo na hiki ndicho kinatufanya tuendeleze masala mazima ya Uislamu wetu. Kwa ndugu yangu Muislamu, kama utakuwa na swali kwenye TikTok basi unaweza ukatuuliza inshallah.
Hamna swali.
Hamna swali. Mimi nakushukuruni. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, utapata mambo mengi sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.